Hivi Mtulia nyewe mliwahi kumsikia bungeni hata akizungumza? Hivi aliwahi kwenda kwa waziri yupi yeye akazuiwa? Chama itakuzuiaje? Mbona wabunge wote wanafanya kazi na serikali? Mbona wanafanya kazi na mawaziri? Mbona wanafanya kazi na wakuu wa mikoa? Mbona wanafanya kazi na wakurugenzi? Sasa Mtulia asitafute tu sababu za kijinga. Yeye ana matatizo yake, tunamjua kilichompeleka huko, kila mtu anaelewa ni nini kilimpeleka huko, anyamaze kimya. Yeye ajue tu watu wanajua nini kilimpeleka huko. Sasa anatafuta sababu tu ili watu wamwonee huruma, ili wampigie kura. Yeye amewasaliti wana Kinondoni, amewasaliti wana Kinondoni. Alikuwa na kura yao, walimwamini, baadaye yeye kwa sababu zake akaondoka. Kama ilikuwa ni hiyo, mbona hakuja kwa watu wa Kinondoni kabla hajaondoka? Maana ndivyo ungelitegemea. Kama alikuwa kweli na hiyo sababu, angelikuja kwanza kwenye chama, alafu akaenda kwa wananchi hao akasema, jamani, ile kazi ambayo mlinipa inanishinda kwa sababu hii na hii na hii. Wananchi wangemwambia jawabu, kwa sababu hilo si la kweli kwamba Chadema eti inazuia wabunge wake wasishirikiane na serikali hata kidogo. Kwani sisi wabunge wa Chadema wanapofanya kazi kwenye majimbo wanafanya na nani? Hela zinazofanya kazi kwenye majimbo zinatoka wapi? Si serikalini? Hakuna mbunge ambaye anabeba hela zake mfukoni.